Furaha yangu tena kwa kukaribisha hapa katika kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi, mahala ambapo tunashirikishana ile tone la upendo kwa kujifunza mambo kadha wa kadha yanayohusu imani yetu, na tulipata kutazama juu ya maisha ya Mkristo katika jumuiya ndogo ndogo. Mada hii ikiwa ni mada mama, tulijifunza mengi msingi wa jumuiya, lakini tulipata kutazama kadiri ya maandiko yanasema nini kuhusu jumuiya. Kwa namna pekee kabisa siku hii ya leo tunatazama faida katika maisha ya kanisa. Walatini wanasema ya kwamba repetitio est mater tuberium, yaani kurudia rudia ni mama wa majifunzo. Huenda ukawa unafahamu vema kabisa juu ya jumuiya ndogo ndogo, lakini tunavyozidi kurudia kujifunza mambo haya tunapata kufahamu vema zaidi. Hivyo ni kualike tena siku hii ya leo tupate kusafiri kwa pamoja katika kipindi hiki cha Katekisimu Katoliki Shirikishi ili kuchota yale ambayo mababa zetu wa kiroho wanatuandalia hapa kile tuapo leo. Langu jina ni Fred William, mtumishi mdogo ni Sister Ili kuna bake Padri Deodatus Kagashe Katunzi, mkurugenzi wa Radio Mbiu. Ninakukaribisha upate kusafiri nasi kuanzia sasa hadi pale tutapoweka utuo katika kipindi hiki. Na sasa nimkaribishe baba apate kutufungulia kipindi chetu kwa sala na tupate mwendelezo pale tulipoishia katika kipindi kilichopita. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Fred William, habari za utume hapo makao makuu.
Salama kabisa, hongera kwa utume.
Tunashukuru tumepata siku nyingine tena ya kustajabia wema wa Mungu, na kwa njia hii tunasema Mungu asante. Tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Amina.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Roho Mkuu, mfariji mwema, mwenye kila kitu chema, uje kutuangazia na imara kututia. Tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Ni kushukuru sana baba kwa kutufungulia kipindi chetu kwa sala na kutuweka tayari kupata kusikiliza mfululizo wa kipindi hiki. Na sasa ni kukaribishe pale tulipoishia katika kipindi kilichopita.
Asante sana mtangazaji wetu Fred William, nawe mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Katekisimu Katoliki Shirikishi kupitia Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na Radio Mbiu sauti ya Faraja, radio wa shirika kutoka Kagera. Katika mwendelezo wa sehemu yetu tunaona ni kwa jinsi gani ambavyo Mama Kanisa anatualika kudumu katika fumbo la upendo wa Mungu kati yetu, tukiliishi katika jumuiya. Tulieleza katika maana ya kupitia tuziite sifa au msingi ya jumuiya ndogo ndogo, na hapo tukasema msingi wake ni hizo kaya zilizo katika ujirani ambazo zimejikita hasa katika neno la Mungu. Ndio msingi, neno la Mungu na kueneza imani. Na tumealikwa jumuiya zetu tukutane mara moja kwa wiki, na kadiri ya mwongozo huu ambao umetolewa saa moja. Kwa hiyo tulipomalizia, mmoja alituuliza au kutushirikisha kwa baadhi wanatolea tu sema si mchango au vitu, lakini hawaji. Mpendwa, tuone jukumu jingine ambalo tunakuja kuona sasa katika sehemu ya leo. Hizo ni faida msingi za jumuiya ndogo ndogo katika maisha ya kanisa. Uwepo ni zaidi ya yale ambayo wakati mwingine tunayatoa. Mpendwa wa msikilizaji, kusema katika muda wa masaa 168 tunayopewa na Mwenyezi Mungu kwa juma zima, kutoa saa moja kwa ajili ya wanajumuiya wenzako ni furaha, kwani kadiri ya maisha ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, kadiri ya tafakari zake za kila siku, anapouisha, anapotukumbusha juu ya haya, anatuambia kwamba tufanye yote tukisukumwa na huo upendo, kwamba uwepo wetu ukisukumwa na upendo, basi tutatolea yale tuliyonayo, tutayafanya kwa nguvu zetu zote na hatutarejea. Hivyo kati ya mengi tuliyonayo, basi na hiyo itakuwa ni sehemu ya majitoleo, kutolea muda kwa ajili ya wengine. Basi mpendwa, tuendelee. Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, kama ambavyo Mama Kanisa anaendelea kutukumbusha, ni sehemu ambayo inatusaidia kukomaza imani, ustawi wa maisha yetu ya kiroho katika faida hiyo pana. Kumbuka kadiri ya waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso, tuko vitani. Anaeleza tuko vitani, hivyo msiregee. Katika maana pale ambapo tunaalikwa kushikamana, kusaidizana, ni sehemu ambayo tunaimarika kwa pamoja. Tunaweza kukumbushana namna njema ya kutumia silaha zetu, na kama ambavyo tumesisitiza tangu mwanzo kwamba msingi hasa ni kutafakari neno la Mungu. Ndio hivyo ambavyo Paulo anapotuandikia waraka wake kwa Waefeso sura ya 6 aya ya 10 mpaka ya 20 anatuambia, hatimaye ndugu, mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Basi vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo basi, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifungia ukweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa utayari tuupatao kwa Injili ya amani. Zaidi ya hayo yote, mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Pia kwa ajili yangu mimi nipewe usemi wa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Mpendwa msikilizaji, katika sehemu ya maandiko matakatifu tunaweza kuona kile ambacho tumekigusia kwamba msingi wa maisha yetu katika jumuiya ni neno la Mungu. Hivyo tunavyokutana, anatuambia ni sehemu ya kukomaza imani na ustawi wa roho wa kiroho kwa kutumia hizo mbinu. Neno la Mungu ambao wanasema ndio msingi, daima tukutane, neno la Mungu lichukue nafasi kubwa, nafasi ya kwanza kabisa, na hivyo tunaweza kukuza imani na huo udugu ambao anatuimarisha. Mpendwa msikilizaji, mbili, kadiri ya Marko Mtakatifu Mathayo sura ya 18 aya ya 20. Mathayo sura ya 18 aya ya 20.
Maandiko matakatifu yanatuambia, tutasoma: kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo papo hapo katikati yao. Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo papo hapo katikati yao. Mpendwa, hii inatupa faida ya maisha ya jumuiya. Yesu anaahidi tunapokutana kwa jina lake, anakuja katikati yetu, anakuja kuwa pamoja nasi. Hivyo jumuiya ni sehemu ya makutano, sio tu ya wanajumuiya peke yao, lakini pia ni sehemu ya kumkaribisha Kristu Bwana, kumkaribisha Mungu kwa namna ya pekee. Wanapokutana wawili watatu kwa jina langu, mimi niko pamoja nao. Maandiko matakatifu yanatufundisha Mathayo sura ya 18 aya ya 20. Basi tumuie kila wakati kumwita Bwana, kumwalika Kristu Bwana katikati yetu. Na hapo mpendwa, katika maana hiyo pana, Kristu Bwana akiwa upande wetu, nini kitakachokuwa kinyume chetu? Anatuambia bado Paulo anapoandika waraka wake huo kwa kanisa la Warumi kwamba tunapomkaribisha Mwenyezi Mungu, tunapompa nafasi hizi, yale ambayo yanakuwa tuite yaiti changamoto au nini, anasema Mungu akiwa upande wetu, nini kitakachokuwa kinyume chetu? Hivyo changamoto zetu, furaha zetu na yote tuliyonayo tunayakabidhi kwake mwenyewe, sababu ameahidi na daima Mungu ni mwaminifu, anatimiza ahadi yake. Akiwa upande wetu, hakika hakuna anaweza kuwa kinyume chetu. Kadiri ya waraka kwa Warumi sura ya 8 aya ya 31. Warumi sura ya 8 aya ya 31. Basi tuseme nini juu ya haya? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Na aya 35 nasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Kwa hivyo tunavyokutana, kwamba tunapata sehemu ya kumkaribisha kwa namna ya pekee Mungu, na hivyo yale ambayo tunayapitia, yale ambayo tunayashiriki yanapata suluhisho, kwani mwenyewe anaendelea kutuambia kadiri ya waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto katika sura ile ya waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, mradhi, anatuambia kadiri ya sura ya 10 kwamba katika yote tuendelee kufungamana naye, tuendelee kuona kwamba sisi ambao tumekuwa kwa namna hiyo wapita njia, kama vile ambavyo wana wa Israeli walikuwa kule jangwani wapita njia, wakavuka bahari, lakini Mwenyezi Mungu aliendelea kuwafanikisha. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu. Kadiri ya waraka huo wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza sura ya 10 aya kwanza na kuendelea, anaeleza jinsi ambavyo Mungu alikuwa katikati yao, Mungu aliwaongoza katika lugha hiyo kwamba mchana aliwaongoza kwa wingu, usiku kwa mwali wa moto, akawakinga nyuma wasiweze wana wa Israeli kudhuriwa na hao mafarao. Kwa hiyo wao waliendelea, mwanga uliwaangazia, japo katika hali ya wasiwasi kwamba yakini Hivi hawa mafarao hawatatudhuru? Lakini kwa sababu wako pamoja na Mungu yuko katikati yao, wameweza kuvuka salama. Na sisi, huyu Mwenyezi Mungu ni yule yule aliyewawezesha hawa kuvuka salama, akawalinda dhidi ya mafarao, na sisi atatuvusha salama pale ambapo tunamkimbilia, pale ambapo tunamtumainia. Niiteni maadamu ninapatikana, nitafuteni maadamu yuko karibu. Mpendwa msikilizaji, kwa nafasi hii kanisa linaendelea kutukumbusha kwamba imani yetu lazima ikomae, imani yetu lazima ikue. Kwa namna gani? Katika maandiko matakatifu, Paulo mtume anapojaribu kueleza jinsi ambavyo tunakuza imani yetu, jinsi ambavyo tunaimarisha kile ambacho tumepewa kama tunu, lazima tuweke bidii ya kukifanya kiimarike, kukifanya kiwe kudumu. Katika lugha hiyo ya mfano wa watu wanaojiimarisha katika mazoezi ya kimwili, Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 9 aya ya 24 mpaka hiyo aya ya 27 anatueleza kwamba imani yetu katika jumuiya inaenda kukomazwa, inakuwa katika hali ya kushirikishana, lakini pia kuzidisha hayo mazoezi. Anasema, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiria wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Katika nafasi hii mpendwa, tunasikia jinsi ambavyo Paulo anatukumbusha kwamba maisha yetu tunapofungamana katika jumuiya ni sehemu ya kuweza kukuza imani yetu, kuimarisha kwa mazoezi hali ya kukutana, kusali pamoja na kuendeleza hilo ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka kwetu. Mazoezi yetu ya kila wiki ni sehemu ya kukomaza na kukuza imani yetu. Kuna mmoja tutapokutana katika jumuiya sema, leo ni zamu yako Fredi kutushirikisha neno la Mungu. Mmoja alianza kutetemeka, lakini baadaye akapata ujasiri kuona kwa jumuiya wamempa nafasi na yeye Dominika hii, wiki hii ni zamu yangu. Anajiandaa, anafanya mapitio, anauliza, baadaye anakwenda katika jumuiya kwamba leo na mimi nakwenda kushirikisha neno. Kwa hiyo taratibu imani yake inakomaa, anakuwa. Na kama ambavyo nakumbuka ulishiriki pamoja nasi sehemu iliyopita, tulianza kutoa kazi za kufanya nyumbani, homework. Tunapomaliza majadiliano yetu, tumepeana homework, tumepeana mazoezi ya kufanya nyumbani kwamba kwa juma hili hakikisha una kariri, unasoma kwa kurudia tena na tena mistari ya maandiko matakatifu wala miwili, kiasi kwamba juma lijalo nitakuuliza, Fredi, mstari wako ni upi? Basi kwa furaha unakomaza ile imani katika neno la Mungu, unasema aha, Father, ni wiki hii bana nimepata mstari walau mmoja. Upi? Basi nautesa mwili wangu na kuutumikisha. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 9 aya ya 27. Kwa inakusaidia vile jinsi ambavyo tunaalikwa pia jumuiya kukua, kukuza, kukomaza imani. Wiki hii, juma hili tunapata tafakari hiyo kwamba wiki hii nimeweka bidii walau mstari mmoja miwili imani, na wiki inayofuata taratibu. Kwa hiyo tutajikuta tumeimarisha imani yetu. Sio tu katika hilo, pia mwongozo ambao tulipitia katika sehemu au faida, anatuambia kadiri ya mwongozo huu, jumuiya ndogo ndogo ni sehemu ambapo tunakutana. Kwanza kabisa msingi wake ni neno la Mungu, lakini pia ni sehemu ya kueneza imani. Imani tunaieneza kwa kuifahamu. Jambo usilifahamu ni sawa na usiku wa giza. Kwa hiyo pia katika hiyo kushirikishana, tunaendeleza katika jumuiya, sema ni inasaidia kukomaza imani na ustawi wa maisha ya kiroho, kwamba kuna fundisho juu ya maisha ya watakatifu. Kwa nini hasa tuendelee kuwa na watakatifu somo wa jumuiya, watakatifu somo wa kanda zetu? Kwa nini hasa? Tunajifunza kwamba katika nasadiki tunakiri ushirika wa watakatifu. Nini hasa maana yake? Napitia kwenye katekisi, najifunza. Hilo linaimarisha safari yetu kwamba hawa ni watu waliishi kama sisi duniani hapa, lakini moja wafungamana, washikamana neema ya Mungu, hivi amewainua. Hivyo hawa ni kanisa la washindi. Tunaweka mbele yetu kama role model, kama mifano ya kuiga ambayo itatusaidia sisi kusonga mbele. Hivyo mpendwa, na sisi tuone hilo kwamba Kristo Bwana yuko katikati yetu, hivyo anatusaidia yale tunayoyaomba, yale tunayoyakamilisha kwa pamoja, yatusaidie kukomaza imani yetu. Mbili, mpendwa, kadiri ya mwongozo wa mababa wa Kanisa Katoliki Tanzania kwamba maisha katika jumuiya ndogo ndogo, faida nyingine ni mahali pazuri sana pa kuishi maisha ya kiekaristi. Ni sehemu, ni mahali pa kuishi maisha ya kiekaristi. Mpendwa, kanisa linaendelea kutufundisha kwamba Ekaristi Takatifu katika tafakari hiyo pana ina majina mengi, huku huitwa ni komunyo takatifu, kwamba neno komunyo linatualika kudumisha muunganiko. Kwa ni muunganiko mtakatifu tunaendelea kuadhimisha katika jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo. Tunapomaliza adhimisho la misa takatifu huwa tunaagwa, tunaagana. Padre mwongoza ibada na tuaga, nendeni na amani. Misa imekwisha, sasa mnatumwa. Maana yake adhimisho limeisha, sasa mnaenda kuliishi. Kwa hiyo adhimisho limeisha, adhimisho linaanza katika maana hiyo pana. Kwa tumemaliza adhimisho la misa hapa kanisani, sasa tunaenda katika maisha ya kila siku kwenda kuadhimisha hicho ambacho tumekiadhimisha kanisani kwa kudumisha huo muunganiko. Utakumbuka mpendwa, kadiri ya katekesi ya msingi, Ekaristi Takatifu inatuletea mambo kadhaa. Kwanza, inatufungamanisha na Kristo Bwana mwenyewe. Aulaye mwili wangu hukaa ndani yangu na mimi hukaa ndani yake. Muunganiko, tunajifungamanisha naye. Hivyo katika jumuiya ndogo ndogo tunapokutana, ni sehemu sasa ya kuendelea kuishi hilo fumbo la Ekaristi Takatifu, muunganiko na Mungu kwa upande mmoja, lakini pia tunaunganika na wenzetu kwa upande mwingine. Hivyo muunganiko huu wa kiekaristi unapata sura nzuri zaidi tunapoishi katika na kuuisha uhusiano wetu na Kristo Bwana aliyekufa kwa ajili yetu sisi na kuzidi kuimarika. Mpendwa msikilizaji, hivyo muunganiko kati ya wanajumuiya ni lazima udhihirike kupitia maisha halisi, na hii ni katika jumuiya ndogo ndogo. Hivyo italeta ukakasi, italeta picha isiyo nzuri pale ambapo nasema hawa ni wana wa kanisa, lakini baada ya adhimisho hatusalimiani, huko katika ibada tumepeana amani, nje tunapitana tukizidiwa hata na magari, tukizidiwa hata na sisimizi. Tunapotafakari maisha ya wadudu hawa sisimizi wadogo jinsi walivyo, hawapitani hivi. Mmoja akatafakarisha akasema, japo hatujui wanapokutana wanaunganisha vichwa, mwenzangu uko salama, unapotoka salama, nakokwenda na kwenye salama, wanagongana vichwa, sawa sawa, wanaelekea mbele. Hiyo na sisi basi ambao tunaunganishwa na maisha haya ya fumbo takatifu la Ekaristi, anatuambia na sisi tuendeleze fumbo hilo hilo. Na katika maisha haya ya kiekaristi anasema ni maisha ambayo yanabeba taswira ya kanisa, ni muunganiko ambao tunaalikwa kuudhihirisha kwa dhati kabisa, kwa sababu sisi ni mwili wa fumbo la Kristo. Kama vile ambavyo mwili una viungo vingi, lakini unafanya kazi moja, ule muunganiko wa utendaji wa viungo vya mwili mbalimbali unaleta sura moja ya mwili wa mwanadamu. Kimsingi, katika lugha hii pana ambayo Paulo anaileta anapotutafakarisha juu ya huo mwili wa mwanadamu kwamba una viungo vingi lakini unafanya kazi moja, vyote hivi vinatupa jinsi na sisi katika jumuiya karama zetu na vipawa vyetu vitulete pamoja, ili jumuiya inapotenda, inapofanya ni muunganiko wa karama, vipawa mbalimbali ya wanajumuiya. Ndio maana kadiri ya picha hiyo ya lugha anayotumia Mtakatifu Paulo kueleza viungo vingi vya mwili mmoja, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 12 aya ya 12 mpaka takriban aya ya 31, anatuambia kwamba mwili una mikono na miguu, una macho. Masikio akasema mimi sihitaji mdomo, au mdomo unaweza kusema sihitaji miguu, sababu ukiondoa kimoja mwanadamu hakamiliki. Hivyo kanisa linatuambia Ni sehemu ya kudumisha muunganiko, kudumisha mshikamano, kwani katika haya ndio tunadhihirisha kwamba sisi tumekuwa kweli wafuasi. Na mwisho, kama huwa tumesema, katika msingi huu jumuiya ndogo ndogo zinapotumika vizuri, basi zinategemewa kuwa ni mahali pazuri sana kwa ajili ya kuishi maisha ya kiekaristi. Baada ya maadhimisho yetu ya ibada za Dominika, basi tunaalikwa twende tukayatangaze ule wimbo ambao mara nyingi unatukumbusha ile salamu tunapoagana, nendeni amani, nendeni na amani, nendeni na amani, nendeni na amani, mkayatangaze mliyosikia katika masomo na Injili. Kwamba yale tuliyosikia katika masomo na Injili tuenda kuyatangaza katika familia, katika jumuiya. Swali, changamoto niweke mbele yako mpendwa msikilizaji. Baadhi tunapomaliza maadhimisho ukamuuliza, mpendwa, hivi somo la kwanza lilikuwa linatoka sehemu gani? Limesema nini? Wengine hawakumbuki. Injili hakumbuki. Wiki nzima utatafakari nini? Wiki nzima utaishi kipi? Hivyo tuombe na sisi tunapokwenda katika maadhimisho, kwa sababu nasema katika adhimisho inapokwisha inakuja kuanza tena katika maisha ya juma zima. Basi tuweke bidii, tuingie mwili na roho, tuweze kupata na kuchota katika adhimisho, ili tunapokwenda katika jumuiya, sema kukuza imani, kila mtu anuie na kwenda Dominika hii ni chote nipate nguvu, ili napokwenda katika jumuiya nami niende kushiriki, ndio kukuza na kukomaza imani. Ed William, tupate mapumziko kidogo na tumkaribishe msikilizaji. Tutaendelea baada ya wao pia kushiriki pamoja nasi kama ambavyo kipindi chetu kinatualika. Kwako studio namba 1.
Asante sana baba, ni kushukuru kwa namna ambavyo umetupitisha juu ya mada mama ya maisha ya Mkristo katika jumuiya ndogo ndogo, tukitazama zaidi faida zake. Na mpendo msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, kama ndio kwanza unafungua redio yako muda huu, kumbuka kipindi hewani ni Katekisimu Katoliki Shirikishi. Bado tunatazama juu ya maisha ya Mkristo katika jumuiya ndogo ndogo. Unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi wa maandishi kwenda nambari 0734069967. Hii ni namba ya ujumbe mfupi wa maandishi, lakini unaweza kupiga simu hapa moja kwa moja kwa nambari ya 0742700300 na kuzungumza nasi. Maoni yako pia katika ukurasa wetu wa Facebook nitayatazama pia, unaweza kuniandikia hapo na mimi nitakuja niangalie kile ambacho umetushirikisha kwa siku hii ya leo. Muda huu tupate mapumziko mafupi, na nikirejea moja kwa moja ninaanza kusoma ujumbe ambao umekwisha nitumia. Asante, naendelea kuwa nasi.
Wakati huo mitume ndio mwanzo wa jumuiya ndogo ndogo walioamini. Wakati huo walikusanyika pamoja, wakasali pamoja, wakawaombea wagonjwa, wakahudumiana. Wakaziuza mali zao walizokuwa nazo, wakawapa mafukara,
Tuziimarishe jumuiya ndogo ndogo. Ni jumuiya Mtakatifu Gabrieli Rwambolala Kabare Nshamba, jimbo Katoliki la Bukoba. Ndivyo ambavyo wanatusindikiza hivyo. Tumerejea tena mara baada ya mapumziko mafupi. Muda huu moja kwa moja ninatazama ujumbe wako ambao umetutumia hapa katika ile nambari yetu, ujumbe mfupi wa maandishi, lakini unaweza kupiga simu hapa moja kwa moja kwa nambari 0742700300. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Naomba kuuliza, unakuta kwenye jumuiya hakuna hata mtu mmoja mwenye Biblia. Sala zetu ni Baba Yetu na Salamu Maria. Mara baada ya hapo matangazo na tunaondoka. Samahani baba, hii imekaaje? Yeye ameuliza hivyo. Lakini nikitazama ujumbe hapa, anaitwa Charles Joseph Wambagala, anasema asante sana Baba Katunzi kwa mafundisho mazuri. Ujumbe wa jumuiya ndogo ndogo umefika. Huyu anasema jumuiya ndogo ndogo, moyo mmoja na roho moja katika Kristo. Naomba kuuliza kwamba je, katika sala za jumuiya mwongoza sala anaruhusiwa kukaa mbele na kuwatazama wanajumuiya? Pia wakati wa matoleo ama vipaji, wanajumuiya wanapotoa vipaji vya jumuiya, mwongoza sala anavipokea kama padri na kuwanyunyizia maji ya baraka? Na je, atakuwa kinyume na taratibu za kanisa? Ni Simon Nestori wa Geita ndiye ambaye ameuliza hivyo. Mwingine anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Asante sana baba kwa mafundisho mazuri juu ya jumuiya ndogo ndogo. Anasema Kristo tumaini letu. Asante Radio Maria kwa kipindi kizuri. Huyu hapa anasema mapendo daima kwa vitendo. Asante sana kwa kipindi hiki, tumefahamu faida za jumuiya. Haya, asante sana. Niwashukuru nyote ambao umenitumia ujumbe hapa. Muda huu ni kukaribisha tena baba walau kwa kile ambacho msikilizaji amepata kutushirikisha kwa siku hii ya leo. Karibu sana baba.
Asante sana mtangazaji wetu Fred William, nawe mpendwa msikilizaji wa kipindi chetu cha Katekisimu Katoliki Shirikishi, tukushukuru wewe unayeendelea kuabiri kushiriki pamoja nasi, na kwa namna hii tuseme asante. Kadiri ya mwenzetu ametushirikisha namna ya uzoefu wake, lakini basi tuseme hilo ambalo amelituma kwetu. Kwenye jumuiya hakuna mwenye Biblia. Tunasali Baba Yetu, kisha matangazo. Hii imekaaje? Fred William, hii imekaaje? Niseme imekaa tenge, imekaa kushoto, haifai, haipendezi. Kwa maana kwamba mpendwa, maisha lazima tuweke vitu sawa. Kadiri ya mwongozo huu wa mababa wa kanisa la Tanzania wanapotuelekeza juu ya jumuiya ndogo ndogo na kuelekea maadhimisho haya ya miaka 50, anatueleza vifaa vya ibada katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Anasema jumuiya inapaswa kuwa na vifaa muhimu ili kufanya mikusanyiko kwenda kwa mpangilio na kwa utaratibu unaotarajiwa. Hivyo katika jumuiya vifaa vifuatavyo ni vifaa muhimu. Anataja kwanza vitabu muhimu, mwongozo wa jumuiya ndogo ndogo, Biblia takatifu. Muwe na Biblia takatifu. Pia muwe na shajara. Shajara ni nini sasa padri? Ni kalenda inayotuelekeza, inayotuonesha maadhimisho katika mwaka wa liturujia yakoje, siku husika. Kwa mfano, tarehe 13 ya mwezi Desemba kanisa linamkumbuka Mtakatifu Yohana Chrysostom. Hapo atakuonesha masomo. Ndio namna ambavyo ukiwa na Biblia na shajara unafuata mwongozo huo wa Biblia. Lakini anasema pia tuwe na misali ya waamini, kitabu cha nyimbo kiwepo katika maana tunapokutana tutamsifu Mungu kwa njia ya nyimbo pia. Kwa hiyo kuwa kuna vitabu kusudi ikafika mahali fulani tukaanza kumung'unya maneno, mnaweka toni ya wimbo, mmoja anakumbuka beti la sita, mwingine la saba, mwingine la kwanza, basi na kwa lugha gongana. Lakini vifaa vingine vya ibada, uwepo msalaba, mishumaa ya baraka, meza na kitambaa, viti, walau chombo cha kukusanyia toa ndugu kadiri ya mazingira. Nakumbuka katika jumuiya zetu ndogo ndogo tukasema mfuko wa siri, tunapokutana tunatolea na sisi majitoleo yetu kwa ajili ya kuendeleza jumuiya. Lakini pia nasema kupamba hapo, kuwa na maua na vitu hivyo. Mpendwa msikilizaji, na kitabu kile cha mahudhurio ya jumuiya. Lakini turudi katika swali letu la msingi. Anasema kwenye jumuiya hakuna mwenye Biblia. Tunafika, tunasali Baba Yetu, weka matangazo, kisha tunaondoka. Imekaaje mpendwa? Imekaa tenge, imekaa kushoto, haipendezi. Mfano wa kawaida mpendwa, vitu vya kwanza vio vya kwanza kwanza, maandiko matakatifu, neno la Mungu. Mkristo mwenzangu, hauna Biblia, una simu kila siku unaweka vocha 500, 1000, ukiishiwa unasongesha, unaendelea kwa mwezi. Ukijitafakari unakuwa umetumia fedha nyingi, na hiyo hairudi. Lakini ukinunua Biblia mwaka huu, Biblia tegemea inawezekana Biblia 20,000, 25,000, 30,000. Ukinunua mwaka huu 2023 utaitumia, haibadiliki, ni ile ile. Lakini hebu pata picha, naenda saluni mara ngapi mama yangu, hiyo staili ya nywele uliyosuka wiki iliyopita, je, mwezi ujao itakuwa bado ni ile ile au umebadilisha? Kaka yangu, unaenda mara ngapi saluni? Mnaenda mara ngapi vibanda umiza mnalipa? Mnaenda mara ngapi kwenye maonyesho? Na hauna Biblia. Aibu kwako, aibu kwangu. Tupeane kazi tena, tunuie kila mmoja wetu na ya Biblia jumuiya. Weka bidii na wewe na ya kwako. Mbona kila mtu anang'ang'ana kuwa na simu yake kwa ajili ya mawasiliano? Tuking'amua kwamba neno la Mungu tunaungana, tunawasiliana, tunajifunza zaidi juu ya Mungu, tutafanya jitihada ya kuwa na Biblia zetu kila mmoja. Nawe mzazi, kama vile ambavyo watoto wako kila mmoja unamnunulia viatu vyake, inapofika sikukuu unawanunulia kila mtu kazawadi na zawadi. Tuanze na sisi kuwapa watoto wetu, wanunulie Biblia, wafundishe, ili wanapoenda kwenye jumuiya, basi familia yako iweze kuokoa jumuiya walau kama jumuiya nzima, kaya 15, kaya 10, fikiria kila kaya ina baba na mama, watu 30 wameshindwa kutoa shilingi 1,000 moja kupata 30,000 za kununua Biblia. Hawajathamini kile ambacho wanakwenda kukifanya. Inawezekana wewe anasema hatuna Biblia, anakwenda amepaki pikipiki, amepaki gari, wanakwenda kusali, hawana Biblia, haingia akilini. Ndio wanasema imekaa tenge, haikai vizuri, haipendezi. Tufanye mabadiliko. Na tunapoendelea katika hali hii, basi anasema jinsi gani ambavyo ukaaji katika jumuiya ndogo ndogo. Ndio hiyo faida, msikilizaji wetu, tutasoma mwongozo wa Baraza la Maaskofu Katoliki juu ya uimarishaji na ukuzaji wa jumuiya. Anasema mkao wake mzuri na unaohimizwa unapasa kuwa wa duara. Pigilia mstari hapo. Mkao wake katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo unapaswa kuwa wa duara. Wanajumuiya wote waonekane, waonane. Hii ni muhimu sana, kwani katika kushirikishana neno tunakuwa hakuna kutegeana wala ubaridi. Ili kuweza kufanya duara ni vigumu kama jumuiya ina kaya nyingi sana zaidi ya 15. Hivyo mkao katika jumuiya usiwe kama ule ukaaji wa kanisani, la hasha, bali uwe kimduara, ili kila mwanajumuiya aonekane vizuri katika mwongozo wa kanisa. Ndivyo unavyotutaka. Kwa hiyo anayeongoza sala katika jumuiya naye anakuwa katika mduara huo huo. Katikati tumeweka kama tumepamba vizuri ka meza, vitambaa, mshumaa, weka msalaba, basi tunasali katika mduara. Hivyo ndivyo ambavyo kanisa linatuelekeza. Mpendwa msikilizaji, tuendelee basi na sisi kunuia na zaidi sana kutafuta hivi vijitabu vya mwongozo vitatusaidia kuto kukanyagana, kuto kuwa na marubano kwamba tufanye hivi. Ukiwa na utaratibu, basi kadiri ya siku zinavyokwenda, ule mtiririko wa namna gani tunapofika tufanye nini kile kifuate, ili dakika 60 ambazo tunapewa kwa jumuiya yetu kukutana ziweze kuwa tumeitendea haki. Fedria.
Ni kushukuru sana Baba kwa ufafanuzi huo ambao umetupatia, na muda huu moja kwa moja ni kukaribisha upate kuhitimisha kipindi chetu kwa sala.
Asante sana mtangazaji wetu. Tumalizie kusema jumuiya ni muhimu, inatupa nafasi ya kukuza imani. Katika nafasi hiyo tunapomkaribisha Kristo Bwana anakuwa katikati yetu, tunaposhirikishana anatujenga na kutuinua. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mungu Mwenyezi uliyetuumba kwa upendo, ukatukomboa kwa namna ya pekee kupitia mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, unampeleka Roho wako Roho Mtakatifu aendelee kutuimarisha. Wewe uliye katika Utatu Mtakatifu unatukumbusha ushirika na nafsi hizi kutenda kazi kwa pamoja. Sisi ziimarishe familia na jumuiya zetu zite katika mfano huo huo. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Amina.
Bariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ni kushukuru sana Baba, nikutakie wakati ulio mwema na utume mwema pia.
Asante sana, nawe majukumu mema.
Asante sana. Na mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, kwa siku ya leo tunaweka nukta hapa kupitia kipindi hiki cha Katekisimu Katoliki Shirikishi. Tulikuwa tukipata mwendelezo wa mada mama ya maisha ya Mkristo Katika jumuiya ndogo ndogo. Kwa namna pekee tumetazama faida za jumuiya ndogo ndogo. Nipende kumshukuru sana Padri Deodatus Kagashe Katunzi, mkurugenzi wa Radio Mbiu, kwa kutupatia mwendelezo wa kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Kwa niaba yake, langu jina ni Fred William, mtumishi mdogo ni Sisteli, ninakushukuru sana kwa kuendelea kuitegea sikio redio yako Radio Maria Tanzania iliyo sauti ya Kikristo nyumbani mwako, lakini pia unafuatilia matangazo yako kupitia radio mshirika Radio Mbiu, sauti ya Faraja. Uwe na wakati ulio mwema. Dio Ekonoi, Mungu yu pamoja nasi. Kwa heri.
Katoliki Shirikishi yaelimisha watu wote.